Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu, wewe ambaye ni mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, usisahau kugusa neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ikiwa ni mara ya kwanza unatazama MTAVASSY TV Online. Niwashukuru wale wote ambao wamekuwa ni watazamaji wa channel yetu hii na wanafuatilia tafsiri za ndoto ambazo sisi huwa tunazitoa. Niwashukuru sana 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 kwa kuonyesha ushirikiano pamoja na sisi. Ila tu ni kuomba usisahau kushare na marafiki habari hizi. Leo hii nimechagua kuzungumza kuhusu tafsiri za ndoto, na tafsiri ambayo tutaizungumza leo ni ya mtu ambaye ameona katika usingizi wake tupu ya mwanamke. Lakini tupu ya mwanamke sio tupu kama tupu tu itakuwa na tafsiri, bali tunataka tupu na katika hali gani. Akiona tupu kama tupu hivi lakini hakuna kitu kimefanyika, basi ajue kwamba atapata faraja na ikiwa katika hali yake ya kawaida. Lakini akiona tupu na ikawa sio katika hali ya kawaida, akaona tupu ya mwanamke imeingia maji, basi ajue ya kwamba mwanamke huyu atapata ujauzito au tayari amekwisha upata, achukue UPT tester aende akaangalie. Akiona tupu imekuwa ya chuma, tupu imekuwa ya chuma, basi ajue ya kwamba huko ni kukata tamaa kutokana na malengo yake, kutokana na sampo yake ya maisha au jambo fulani miongoni mwa mambo ya kidunia. Nne, akiona anastarehesha tupu ya mwanamke na sio kwa maumbile ya kiume, yani kwamba alipo jambo lingine linatumika kumstarehesha mwanamke huyu labda kwa mkono na kadhalika kwenye utupu wake, basi ajue atapata faraja kabla ya yake hiyo faraja, afahamu ya kwamba atapata udhalili kidogo au kutakuwa na shida shida mpaka yeye kufikia katika kuipata hiyo faraja ambayo tunaizungumza. Tano, kung'ata tupu ya mwanamke katika ndoto. Mtu akiona yeye kana kwamba ameing'ata tupu ya mwanamke, basi ajue kwamba atapata faraja au atapata liwazo kwa jambo la kidunia. Kama alikuwa ana shida, hapati kazi, ana matatizo yanamuandama, basi ajue kwamba kipindi hicho matatizo yake yataondoka. Sita, akiona mume amegusa tupu ya mke wake na mwanamke huyu ametulia, hatikisiki, hacheki na yeye, hasemi chochote, basi afahamu ya kwamba yeye atapata faraja kwa anataka faraja kwa huyu mwanamke. Huyu mume anataka faraja kwa mke, lakini amekata tamaa namna ya kupata faraja kutoka kwa mke wake. Inawezekana na migogoro ya mara kwa mara, shida zimekuwa nyingi, mume akaja akaona ndoto hii. Jambo la saba, tupu ya mwanamke kuwa nyuma. Yaani mume au mwanamke akajiona mwenyewe tupu yake imekuwa nyuma yake, sio ilipokuwa katika hali ya kawaida, basi itampasa yeye kufahamu ya kwamba atapata faraja na furaha na mapenzi makubwa, lakini cha ajabu itatokea kwa adui yake. Faraja hii itapatikana na furaha, lakini cha kustaajabisha kwamba adui yake anakwenda kuwa rafiki na ndiye atakayempa furaha na faraja yote hiyo. Hivyo basi nakushauri, unapokuwa na adui usimfanye kuwa adui ndio moja kwa moja. Inawezekana ikawa kipindi cha matatizo na shida, ndoto kama hii ikaja, basi yeye akaja akakufariji na utastaajabu sana. Baadaye itakuwa aibu kila unapokaa na mwenzako unamuona, unaona aibu katika moyo wako, ulimfanya adui moja kwa moja, wala haukuona haja ya yeye kumtendea yaliyokuwa sawa. Tena nyingine, akiona kuwa tupu ya mwanamke imekuwa kubwa, akiona tupu ya mwanamke imekuwa kubwa, tupu ya kike imekuwa kubwa zaidi, basi huku ni kushindwa na jambo, huko ni kushindwa na jambo, ni kushindwa na jambo. Hiyo ni tafsiri ya nane. Na tafsiri ya tisa, akiona tupu ya mwanamke imekuwa ndogo, basi afahamu ya kwamba yeye atamshinda adui yake. Akiona kubwa, anaweza yeye akashindwa na adui yake au yeye akashindwa jambo, lakini akiona ndogo, basi ajue yeye atamshinda adui yake au majambo yatamuwezekania. Na kumi, afahamu ya kwamba kuona mwanaume amehemewa na tupu ya mwanamke imemshinda, basi ajue atadhoofika baada ya kuwa na nguvu. Ndoto hii ni mbaya kwa wagonjwa, ndoto hii ni mbaya kwa wafanyakazi, wanaweza pia wakafukuzwa kazini au mambo yakawa tofauti. Nitakwenda kukupeleka katika tafsiri ya mtu aliyeiona pua na matatizo ya pua, aidha pua inatoka damu, Au pua, ameona katika ndoto yake ya kwamba pua yake imekuwa na dosari yoyote, tafsiri yake mara nyingi huwa inapelekwa kazini kwake huyu mtu ambaye ameona ndoto hii. Wewe ambaye ni mara ya kwanza leo unatazama MTAVASSY TV Online, usisahau kushare na marafiki, kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uendelee kuishi nasi katika tafsiri za ndoto. Utajua kesho yako namna gani inakuja, adui yako anataka kukudhuru au nini kinakwenda kutokea. Je, adui uliyekuwa naye ni mtu mbaya au adui upo tu kwa bahati mbaya, lakini huyu mtu kimsingi ana moyo wa utu na inabidi kuishi naye vizuri, anaweza akaja kuwa faida baadaye. Utakuja kuona MTAVASSY TV Online. Nikwambie tu nini Maalim Jafari Mtavassy ambaye nimekuwa hosti wako nikikupasha habari za ndoto katika nafasi hii. Wewe ambaye una swali na unataka kuuliza, sisita kutia komenti yako hapo, au tukutane katika grupu la ujumbe wa ndoto WhatsApp group. Barakallahu li.